Mara nyingi watu wengi wanasema kwamba mtu yoyote ukizaa naye huyo ni mkeo, au ukishazaa na mtu yoyote basi pale utakuwa umefanya undugu. Lakini inakuwa sivyo ndivyo, baadhi ya wanawake hugeuza kama uadui. Kwa mfano, unakuta mtu umezaa na mwanamke eti kwa sababu hujamuoa au huna tu ule ukaribu naye, basi anageuza uadui na kufanya wewe kwamba ushindwe hata kusalimia watoto wako. Hivi unapofanya hivyo unamaanisha nini? Kuna nini ambacho unakitengeneza kati ya mama, baba na mtoto? Huyo mtoto hukuzaa peke yako, mmezaa wewe na rafiki yako, wewe na mwenzi wako. Kwa nini mjenge uadui kati yako wewe na baba wa mtoto? Je, kuna mambo mengi ambayo anatakiwa wewe uje uyaangalie mbele ya safari. Mtoto anahitaji vitu vingi, anahitaji malezi, anahitaji nguo, anahitaji kuvaa, anahitaji kula, anahitaji kusoma. Leo unamwekea chuki mzazi mwenzio kana kwamba wewe mzazi huyo hawezi kumsaidia chochote mtoto huyo. Jiulize, ulipobeba mimba ukazaa huyo mtoto mpaka hapo siku ambayo wewe unaamua leo kufanyia uadui na huyo mwanamume, huenda kuta kwamba sababu ni ndogo sana inakusababisha wewe umchukie huyo mwanamume, eti kisa umepata mwanamume mwingine wa kukuoa. Yule mwanamume atakuoa ni sawa, si kwamba mtu atakukatalia kwamba usiolewe kwa sababu umezaa na mwanamume fulani. Lakini je, mwanamume huyo anakuhudumia kwa kiwango gani? Je, mwanamume huyu anakuhudumia au hakuhudumii? Na kama anakuhudumia, je, ulimpa taarifa kwamba wewe unataka kuolewa? Kwa nini uweke chuki zisizokuwa na msingi wakati hata familia yako yote ilikuwa ikimfahamu mtu huyo? Mtu huyo alikuwa anafahamika na kila jamii yako inayokuzunguka, si kwenye sherehe, si kwenye misiba, si kwenye jambo lolote, si kwenye ugonjwa. Mwanamume huyo ambaye wewe umezaa naye ndiye aliyekuwa kipaumbele kwako hadi kwenda kuuguza wagonjwa na kwenda kwenye misiba mbalimbali. Na muda mwingine mlikuwa mnakwenda wote kwenye misiba, lakini mwisho wa siku familia hiyo hiyo inakuona wewe mwanaume ndio unakuwa mbaya na kumwona mwanamke wewe ukajiona wewe ndiyo fahari kubwa mwenye uwezo wa kujiamua kila jambo. Na inafikia wakati unamwambia mwanamume huyo, mtoto huyu si wako. Hebu fikiria, kama mtoto alikuwa si wake, kwa nini ulimpa muda wa kumlea mimba? Kwa nini ulimpa muda wa kumlea mtoto mpaka kufikia miezi kadhaa? Leo unasema mtoto si wako, ili kwamba tu mwanamume huyo akuchukie au aweke chuki ndani ya moyo wake na wewe kumtenganisha mtoto pamoja na baba mtu. Hujafanya vyema. Mtoto wa kike lazima utafakari mengi. Mtoto lazima awe na baba yake, na wala unapokaa naye haimaanishi kwamba hata kwenda kwa baba yake. Ipo siku atakwenda kwa baba yake, lakini utakuwa umeshapoteza muda mwingi na malengo mengi ya mtoto. Mtoto utakuwa umempotezea vitu vingi, ikiwa kimojawapo kama elimu na malezi ya baba. Mwisho wa siku mtoto atabadilika na kuwa tabia tofauti ambayo wewe utasema kwamba mtoto huyu ameipata wapi tabia hii, wakati wewe mama ndiyo chanzo ya kujenga tabia mbovu kwa mwanao. Hivi wewe kama mtoto wa kike, angalia pande mbili zote. Haimaanishi kwamba kuolewa au kuoa kutasababisha kwamba umtenge mtoto eti kisa wewe umeolewa. Hayo ni mapenzi tu, na mapenzi hayawezi kuhimili vishindo vya mtoto. Mtoto ni mtoto ambaye hawezi kumwacha baba wala kumwacha mama, isipokuwa mapenzi yataachika nawe utaachika. Basi naomba utafakari kwa kina sana, wewe mwanamke ambaye umezaa na unamuona kwamba baba mzazi wa yule mtoto kwamba kwako si kitu si lolote, na atalelewa tu na mtu mwingine. Malezi ya kulea mtoto wa kambo tofauti na malezi ya kulea mtoto wa kwako mwenyewe ambao unajua mtoto huyu ni mali yangu. Basi nakutakia siku njema, usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi siku kadri zinavyozidi kwenda mbele. Nakutakia siku njema, kazi njema. Asanteni sana, bye bye.